Kwanza zina maana kubwa kwa sababu ligi ni ngumu na kila timu inafanya vizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo tulihitaji sana hizi pointi tatu, ukizingatia michezo inakuja miwili lakini yote tunatoka. Kwa hiyo kuna maana kubwa kwetu hasa katika mchezo ambao tunacheza Mbeya. Kwa hiyo ina maana inaongeza morali katika timu ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Pengine kipindi cha kwanza kilikuwa tofauti sana na kipindi cha pili. Kitu gani hasa Mashujaa amekiona kwenu, amekuja kwa kivingine sana hususan katika dakika 45 za kipindi cha pili?
Kikubwa naamini tu mwalimu wao kuna vitu labda alivisoma kutoka kwetu, ina maana walivyoingia katika vyumba vyao walielekezana, lakini naamini pia sisi wenyewe kipindi cha pili kuna muda tulipoteza umakini, ndio maana mechi ikaanza kubadilika na kuwa ngumu.
Kusimama kwa ligi kwa takriban mwezi mmoja ni moja ya sababu iliyoifanya Young Africans kutorejea katika ile morali na hali ambayo mashabiki wamezoea.
Ya, hiyo inachangia kwa sababu mwezi mzima ni mwezi mkubwa kwa wachezaji, afu ukizingatia haya ni mashindano, kwa hiyo ina maana kuna hali fulani pale inakuwa inapotea, lakini pia wachezaji bado hawajakamilika katika timu ili kutenganisha combination nzuri. Kwa hiyo lakini naamini wachezaji wote wakirudi timu yetu itasimama na tutafanya vizuri katika michezo inayokuja.
Shukrani sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama, hamna mtu alopata majeraha makubwa, hicho ndio cha kwanza. Pia nilikuwa na mchezo mzuri. Pia kwa ujumla tumepambana sisi kama timu kuhangaika kupata chochote, lakini haikuwa riziki, tumepoteza. Kwa hiyo tunajipanga, hususan kesho tunaanza safari ya kwenda Dodoma, tukatafute chochote kitu, ili mradi timu itoke chini ije juu.
Mashujaa ni kama imepoteza ubora wake hivi, kila mchezo ina concede goal na pengine kama sio kupoteza alama tatu basi wanapata alama moja. Morali yenu imepotea Johora. Shida ipo wapi kwa timu ya Mashujaa?
Hapana, unasemaje morali imepotea katika kazi umeiona? Sisi hatujapoteza morali.
Kwenye kupata alama sasa kuna ugumu sana. Mchezo uliopita mmepoteza kabla ya mapumziko, hali haikuwa vizuri hususan katika michezo ya nyumbani.
Kweli tumepoteza, lakini angalia tunacheza na kina nani? Kweli tumepoteza, lakini nadhani unaona timu inapambana. Au wewe unavyoona inavyocheza sasa hivi na ilivyokuwa inacheza nyuma ni sawa?
Tofauti.
Ni tofauti. Kwa hiyo kuna kitu nakiona. Kwa hiyo sisi kama Mashujaa tutapambana, tutatoka chini tutasogea juu, kwa sababu lengo letu ni timu ibaki. Na ukiangalia wamefanya usajili mkubwa, tumeongezwa nadhani, tumeongezwa watu si chini ya 11 mpaka 12. Nadhani sasa hivi kuna tofauti inaonekana. Na sisi kama Mashujaa tunapambana na uzuri inaonekana. Sisi tunachoahidi wapenzi wetu wazidi kutusapoti, wasikate tamaa, watusapoti. Sisi tunapambana, sisi wenyewe hatupendi kupoteza, lakini haikuwa riziki.
Bwana Gulie, tutaka tuambie hali yako wakati tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya klabu ambayo ulitumikia msimu uliopita. Nini ambacho mwalimu alikuwa anazungumza naye kabla mchezo leo?
Nadhani hamna jipya, mpira ndo ule ule. Ni kutulia tu na kufuata principles za mpira basi.
Pengine umbali wa safari ni moja ya sababu ambayo inachangia kuto kucheza kwa kiwango kama hivyo naongea. Kesho mnaianza safari nyingine kuelekea Dodoma, takriban siku mbili, alafu mchezo unaofuata. Ni moja ya sababu ambayo inashusha kiwango kwa upande wa Mashujaa
Ndio tu. Kwa sababu ukiangalia tunapotoka ni mbali. Tunapotoka ni mbali, alafu na ligi jinsi ilivyokaa michezo yetu ukiangalia leo tumecheza hapa, kesho tunaanza safari kucheza Dodoma, tukitoka Dodoma nadhani tunaenda Kagera tena.
Dodoma.
Tukitoka Kagera Geita, tukitoka Geita Mbeya. Tunatumia gari. Oh, tutapambana, haina jinsi.
Au sio?
Tutapambana tu, haina jinsi. Sisi hatujui nini wala nini, lakini sisi tunachotaka timu itoke chini ije juu.
Kila la heri.
Shukrani.